Kesho asubuhi tutakuwa na hafla maalum ya kuwasindikiza wenzetu. Kuna watu wanaondoka visiwani Zanzibar hapa, wanarejea nyumbani kwao, lakini tunawashauri kwa sababu ligi imesimama, wangesalia hapa Zanzibar na wenyewe wakaenda Nungwi kufanya utalii kidogo. Hakuna sababu ya kuondoka mapema, wasubiri na fainali, tutaondoka wote, tutaondoka wote.
Ndio, Ahmed, mtani wako Young Africans ameondoshwa, inakuumiza kuona kwamba umewakosa katika hatua ya nusu ya fainali?
Nimefurahi amepata anachostahili, hakuwa tayari hata kidogo na mashindano haya, hakuwa serious hata kidogo na mashindano haya. Amevuna anachostahili, lakini pia naumia kwa sababu nilimhitaji sana. Nimekwambia pale awali, mpira ambao tumewapigia na Mungu ulikuwa ni mpira ambao tumemwandalia mtani kwa ajili ya fainali. Amejitingisha makusudi, ameondoka kwenye mashindano, lakini kifo hakiepukiki, tutakutana bara, tutakutana bara.
Ahmed, kuna chochote mliwaahidi wachezaji kama motisha kwenye nusu fainali hii kuelekea fainali?
Kila mechi wachezaji wetu wakicheza na wakishinda wanapata bonus. Sisi ndio timu ambayo tunatoa bonus kubwa na nyingi kwa wachezaji. Haijalishi mechi ya kirafiki, mechi ya mashindano, tunatofautiana tu kiwango. Kwa hiyo wachezaji wenyewe wanafahamu hii mechi ya nusu finali ina bonus, lakini hiyo sio sababu ya kuwafanya wao wacheze kwa nguvu. Ni wachezaji wakubwa, ni wachezaji wa mechi kubwa. Kwa hiyo hii leo wamecheza kwa sababu wao wanastahili ushindi. Simba popote akicheza, jukumu la kwanza ni wanastahili ushindi. Watu wote ambao wamejaa hapa Amani ni mashabiki wa Simba hii leo. Huwezi kucheza vibaya, ni lazima ucheze vizuri kwa sababu watu wote hawa wamekuja kwa sababu wanahitaji ushindi hii leo. Ingekuwa fedheha, ingekuwa vibaya kuona mashabiki wa Simba ambao wametoka sehemu mbalimbali wanaondoka hapa kichwa chini, isingependeza. Kwa hiyo ukiachilia mbali hiyo posho ambayo tunawapa, lakini wachezaji wa Simba wanacheza kwa sababu they are Simba, kwa sababu wao ni Simba na Simba ni timu kubwa, na wakiwa mkubwa lazima wacheze mechi kubwa.
Ahmed Ally, unatoa wito gani kwa washabiki wa Simba ambao wanaona wanatarajia kuchukua ubingwa wa Mapinduzi Cup?
Waje, waje, waje. Niliwaambia tuendelee kula kunywa mtoi, nyama tutazikuta chini. Januari 13 ndo siku ya kula nyama. Kwa hiyo mashabiki wa Simba popote pale walipo, karibuni sana Unguja. Januari 23, Januari 13 tunakwenda kuchukua kombe letu. Na kwa wale ambao hawatofanikiwa kuja Unguja, basi siku tukirudi tukutana nao pale bandarini, wapokee kombe lao. Hili ni kombe kwa ajili yao. Sisi tunafanya kila kitu kwa ajili yao. Tukutane bandarini pale, waje wapokee kombe lao. No doubt, hakuna namna ambayo Azam anaweza akatuzuia tusichukue ubingwa wetu wa 4. Hii ni fainali yetu ya 8 tunacheza. Tumeshinda mara 3 pekee ubingwa. Tafsiri yake ni kwamba tumepoteza fainali nyingi kweli kweli. Sio Simba, sio sifa ya Simba kupoteza mara nyingi.
Shukrani.
Fresh.